Ni uwanja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwa bidii zake mpaka tukawa tuko huku ndani, sasa tuko katika msikiti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hilo ni jambo kubwa sana Sheikh Abu Shuraim. Sisi hatuna cha kukulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayekulipa, kwa sababu hili jambo ulilolifanya ni jambo kubwa kwetu sisi na ni jambo kubwa kwa watu wote, na ndio sababu sisi tukasema pamoja na mzee na wengine, huu msikiti wetu Abu Shuraim. Abu Shuraim ndio yule bwana, kwa heshima yake ndio tukampatia hili jina, ingawaje alikataa, lakini sisi na wazee wetu wakasema tumpe yeye, kwa sababu ule mchango ambao ameufanya katika dini sio Likoni peke yake, ni mchango mkubwa. Nazungumza kule nikasema katika Likoni ukienda Bofu tufanya project kule, ukija Timbwani tufanya project zaidi ya tano kule Bofu zaidi ya tatu, ukija hapa Likoni ward tufanya project hii hapa kisima na kisima chengine kiko pale nyuma. Haya, ukitoka hapo ukienda Shikadabu kuna madrasa mbili kwa kina Alawi. Kama wakumbuka Abu Shuraim yule mzee, ile video tulitoa yule mzee babake huyu bwana. Kule tukajenga madrasa pake na tukachimba na kisima. Na tukajenga madrasa sehemu nyingine Kibundani. Sasa alhamdulillah kule tuko na project nyingi. Timbwani ndio nyingi kabisa kwa sababu Timbwani ni karibu visima vitano au sita. Sasa zile project ambazo zote Abu Shuraim amezifanya katika Likoni ni nyingi sana. Na sisi hatuwezi kumlipa, lakini tukasema wacha tujaribu huu msikiti tumuite jina lake. Kwa sababu yote ameyafanya kwa ajili ya Mungu, wala hakuyafanya kwa siasa wala kutaka sifa. Aliyafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi Abu Shuraim hatuna cha kukulipa. Ni msikiti tunauita Abu Shuraim na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayekulipa. Na leo sote ambao tuko hapa tushukuru sana Mwenyezi Mungu. Hii ni historia, kwa sababu hii ndio swala ya kwanza kuswaliwa mbele na Ustadh Alawi. Swala ya kwanza. Sasa hawa watoto hawa wakikua washakuwa kubwa, wakati huu msikiti labda utakuwa ushavunjwa, ujengwa gorofa na nini, si ndio? Watu wankuwa wengi watakuwa na historia kwamba si tuliswali siku ya kwanza, si tuliswali siku ya kwanza, ndio ama sio jamani? Na wale wengine ambao tuko leo tuko karibu na kwenda, pengine mtu akenda atakumbuka, na mimi pia niliswali katika ule msikiti. Kwa hiyo alhamdulillah tuwashukuru sana sote tulioko hapa, na leo tulikuwa tufungue rasmi. Leo tulikuwa tufungue rasmi, lakini kutokana na sababu moja ama nyingine shekhe wetu mwenye baba alikuwa aweko, lakini alisafiri ankwenda zake Arabuni, ndio tukasema ihairishwe kidogo mpaka karibu na Ramadhani inshallah. Lakini tutakuja kufungua rasmi, lakini kwa sasa tutakuwa tuendelea na ibada zetu kama kawaida. Tutakuwa tuendelea na ibada zetu kama kawaida. Yale mapungufu mengine ambayo yampatikana tusameheni, kwa sababu mwanadamu sio kamili. Au sio? Aizafanya, lakini kwa kuwa kuna mapungufu. Kwa hiyo mapungufu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajaribu kuyapeleka mbio, lakini maji ndiyo kitu muhimu yako na sehemu ziko. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tuendelee na ibada zetu. Nafikiri chairman utazungumza kidogo, Sheikh uzungumze, Alawi, alafu mzee Mwakiboko, alafu tumalize na Abu Shuraim inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiswali salatu dhuhuri nyuma ya imamu. Tuombe Mwenyezi Mungu aikubali ibada hii tukaikute mahali tunaenda. Tusemeni amen kwa nguvu, manake kule kwende wako hakuna kuswali wala hakuna kufunga wala hakuna kutoa zaka. Kila kitu ni hapa hapa. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu aikubali ibada hii tukaikute mahali tunaenda. Amen. Manake nikisema mahali tunaenda tushajua tunaenda wapi. Hapa dunia tunapita tu. Babu yangu alikufa mwaka 53. Mpaka sasa hii anatungojea sisi na wengine na wengine mpaka siku ya kiyama. Wao ni mtu anakaa sana pale. Kwa hiyo kazi kubwa ni ibada, tufanye ibada kwa nguvu. Ibada ni hapa hapa. Tutakoswali suna, faradhi, kutoa zaka, kwenda Maka ni hapa hapa. Lakini ukishakufa hakuna maswali mengine. Ukishakwenda kule utalipwa ile amali yako ambayo ulifanya hapa duniani, lakini mali utaziacha hapa hapa. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, atupatie mwisho mwema, kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maana ile siku ya mwisho ndio siku ngumu sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Na msikiti wetu Mwenyezi Mungu autie baraka Rabbul Alamin. Na mzee wetu Mwakiboko amjalie Rabbul Alamin, amjalie kila la kheri Rabbul Alamin, amwepushe na sara Rabbul Alamin, amuondoe matatizo alionayo Rabbul Alamin, amuondolee maradhi alionayo Rabbul Alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Shukran. Vile vile pia napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wale mafundi ambao walifanya hii kazi, kina Shebani waliopiga rangi vizuri na wengine. Mwenyezi Mungu pia atawapatia malipo yenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shukrani zote tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Manake Mwenyezi Mungu yuwapanga kile ambacho sisi hatukijui. Hapa mahali kabla ya huu msikiti palikuwa na nyumba ya kuishi watu. Alhamdulillah, nyumba ilikwenda, tukaona badala ya kuregesha ile nyumba, mzee Mwakiboko akasema sasa tuweke msikiti. Msikiti ndio huu tushauona. Lakini pia ningeomba wadhamini wetu ambao wametujengea msikiti, tuwashukuru, Mwenyezi Mungu awazidishie khairi zaidi. Tatizo jingine ambalo tuko nalo hapa, huu msikiti tuko nao na twawaomba iwe na madrasa. Na madrasa pia inahitaji mwalimu. Mwalimu wetu tuko naye hapa na Bwana Muhamadi ashazungumza na shekhe hapa kwamba ataonyeshwa mheshimiwa ili naye pia amjue, tujue atamsaidia kivipi. Kwa hivyo sina mengi zaidi hayo.
Mzee Mwakiboko, na wewe toa hisia zako kidogo, alafu tumpishe Sheikh Alawi tumalizie inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nataka nirejeshe shukurani zangu kwa dhati kwa sababu ndoto yangu imetimia ile ilikuwa nikiitaka, na ilikuwa si ya kushtukia, ilikuwa ni mipango ambayo niliipanga kwa muda mrefu. Kwa hapa mahali nitafanya kitu fulani. Kawaje kulikuwa na misukosuko, mtu atakuja atakwambia nataka hichi, mkimwambia hapo sitaki, nataka mfanye hivi, anakudharau ama anakuona mtu asiyekuwa na maana kabisa. Sasa kwa hiyo basi mimi nataka nishukuru wote waliohusika katika mchango huno, kuanzia wale wa juu mpaka Abu Shuraim na Bwana Juma Athmani. Nilikuwa na shukrani zangu za dhati, siwezi nikamlipa Bwana Juma wala Abu Shuraim, siwezi nikamlipa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atamlipa. Sasa changu cha msingi ilikuwa nataka ndugu tushirikianeni, wale watakuwa hapa karibu karibu, tutakuwa tufanye ibada hapa, atakuwa na matatizo yoyote wala mikosi yoyote. Na waomba tu muje kwa dhati na tufanyeni ibada kama kawaida, kama misikiti mingine. Yangu ni hayo tu.
Haya, Ustadh Alawi, ya nasaha kidogo, alafu tumpishe Abu Shuraim, alafu
Basi bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ba'd. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata fursa hii ya kushukuru jengo hili tukufu ambalo liko mbele yetu. Tuaona, tumeshuhudia bidii iliyofanywa ni wafadhili yetu kutoka juu huko mpaka chini. Abu Shuraim amefanya kazi, Sheikh Juma, mpaka tumeona jengo limekamilika kama hili. Zote hizi fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu kupitia kwa mzee wetu Mwakiboko ambaye amekusudia ndoto yake na dua yake kila siku na nia yake, mpaka Mwenyezi Mungu akamkubali nia yake na dua yake pia kakubaliwa. Kwa hivyo ni juu yetu sisi kulishukuru jengo hili, kufanya ibada kwa haki. Mwezi mtukufu Ramadhani unakuja, ndio kama vile alivyosema Mtume sallam, jengeni misikiti muijaze. Alhamdulillah, msikiti ni mzuri, nafasi kwa kina mama, kwa kina baba. Kwa hivyo lazima sisi tukusudie jengo hili kwa ibada, tuujaze msikiti huo, tuujaze mpaka uwe mdogo, mpaka ifikie kiwango cha kuwa Abu Shuraim na timu yake waje upandishe juu iwe gorofa, na pale pazidi kuwa patukufu. Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu, haya machache tunashukuru, ahsantum.
Naam, Abu Shuraim, tupe wasia wako kidogo bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabadi, mimi ni furaha tu nyingi zimenijaa kuja kuona mahali pale pale ambapo palikuwa hapasujudiwi Mwenyezi Mungu, leo alhamdulillah anasujudiwa Mwenyezi Mungu. Hii ni furaha ya kwanza, na furaha ya pili ni mzee wetu ambao kwamba yeye aliweza kutoa hapa mahali ili kujengwe msikiti. Lao kama si taufiki ya Mwenyezi Mungu na lao kama si yeye, basi hakungelikuwa na msikiti kama miaka yote iliyopita hiyo. Lakini alhamdulillah mzee wetu akaweza kujitolea na ikawa ni sababu ya kujengwa msikiti hapa. Na mwisho ni kuwashukuru wote wale ambao kwamba wamehusika mpaka tukaweza kufanikiwa na jambo kama hili, kuanzia yeye mzee mpaka Ustadh Juma ambao kwamba yeye pia ni sababu kuja kunitafuta mimi, na pia wale wafadhili ambao waliitikia sauti yetu wakaweza kutuma michango yao, na hususan ndugu yetu kutoka Amerika ambaye kwamba yeye hataki kujikana jina lake, ambaye huyu ndiye alisema iwe itakavyokuwa insha Allah kabla Ramadhani msikiti huo umekamilika. Aka mara kwa mara yuwataka kujua umefikia wapi, akituma michango yake mpaka ukakamilika msikiti. Kwa hivyo ni muhimu sana kila tukiswali tuombe dua wote wale waliohusika, kuanzia mzee mpaka wale wafadhili wote kwa jumla, mpaka yule ambaye kwamba alikuwa ndiye sababu ya kulikamilisha ile jengo. Kwa hivyo sina mengi isipokuwa lingine ni kuwa tujaribuni kuufanya msikiti ndicho kituo cha kutufanya sisi tuwe kitu kimoja. Hii ndio muhimu, manake moja katika malengo ya msikiti ni watu wawe kitu kimoja kupita ule msikiti. Kwa sababu utaona katika maeneo mengine huja kujengwa msikiti ikawa ni sababu ya kupatikana mgawanyiko, lakini hapa tunataka huu msikiti uwe ni sababu ya kuwaunganisha watu, tuwe kitu kimoja. Na lingine kama walivyosema mandugu zangu ni kuwa tujaribu kuwashawishi wale ambao kwamba bado Mwenyezi Mungu hajawatilia taufiki kuja kuswali, hawaingii msikitini, waingie msikitini kwa wingi, na wataingia watakapokuja kuona umoja wetu. Ikiwa wakija kuingia waone watu hawana umoja, wateta, watarudi kule kule walikotoka. Lakini ikiwa watakuja waone mambo mazuri, watu wameshikana, wasaidiana, basi bila shaka, wa alaikum salam, bila shaka na wao watajiunga na sisi na msikiti utafurika. Na basi hapo itakuwa hatuna budi ila ni tuje tuwaambie wale wafadhili wetu ya kwamba msikiti umekuwa mdogo. Kwa hivyo hivi sasa tunahitaji tutie vipia nguzo za nguvu, tuuinue msikiti twende juu. Kwa hivyo hili ndilo muhimu sana, umoja na watu wajazane msikitini. Sisi ambao tuko hapa tusiate swala. Fika wakati ukisikia hayya ala salat, ndio nilikuwa nataka kusema maspika kwa fupi hakuna ndio hivi sasa kabla ya kuingia msikitini nimejaribu kuzungumza na mandugu zetu, tumeambiwa kwamba wajitokeze waweze kuleta amplifier na maspika ili watu wapate kusikia watu mbali. Kama hivi sasa hata mama zetu kule hawasikii tunachokizungumza hapa. Kwa hivyo inshallah, lakini hili hata msio na wasiwasi inshallah. Siku tukija kufungua rasmi msikiti, maspika tutakuwa tushapata inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na nafikiri tushasikia
Wanaomba tuambie kabisa siku ya kufunga msikiti kwa sababu watu walikuwa wengi sana.
kweli. Abu Shuraim hapa naambiwa kwa watu walikuwa wengi sana, lakini ikabidi warudishwe manyumbani.
Utuambie kabisa.
Sasa sijui siku gani ambayo wasema utuambie rasmi
Ndio hivyo mpaka ni communicate mwenye baba atuambie.
na mwenye baba. Sawa. Tuta communicate alafu tutakujulisha katika hizi siku mbili. Lakini insha Allah tuna nia kabla ya Ramadhani kumalizika. Insha Allah tuna nia kabla hatujaingia Ramadhani tutakuwa tushaufungua rasmi. Na hayo mengine kama carpet na nini zitakuwa ziko tayari insha Allah.
Inshallah. Alafu kuna misahafu ya hapa, kuna tende inshallah.
Tende za hapa sawa sawa. Nafikiri mazuri tushasikia hayo. Kuna misahafu hapa, kuna tende za hapa pia. Inshallah yote tutapata biidhnillah, na mengine na mengine na mengine. Hapa nafikiri kuna ustadhi wetu ambaye yeye ndiye atakayesimamia huu msikiti. Simama bwana, nayo tupatie jambo moja alafu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam, Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Islam, nimesimamishwa kwa ajili ya kutoa salamu tu, lakini basi wallahi wabillahi, hao mabwana jambo walilofanya ni adhimu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ambao tumefanywa jambo hili, yawezekana likaja likatuletea hatari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wana uwezo yale mambo manne ambayo mja mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda ulizwa nalo, wa amalihi, kuhusu mali yake, min aina iktasaba wa fima anfaqa, ameitolea wapi na ameitumiaje mali ile. Alhamdulillah, wenzetu hao wameitumia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awaongoze, Mwenyezi Mungu awapanulie riziki zao, Mwenyezi Mungu aifungue milango ambayo ilifungwa. Kisha sisi ambao tumejengewa msikiti huu, nasi tumejipangaje na jambo hili? Kwa hiyo jambo ni letu, ni sisi tuwashike hawa, sisi wanyonge na hawa pia tuwashike, ili tuendelezeshe dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa ni salamu tu, wa ilahuna antahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafikiri kufikia hapo tutakuwa tumekamilisha, ila tu kabla hatujaendelea, Ustadh Alawi nilimuomba atuombee dua sote, iwe kama dua ya kwanza katika msikiti wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alani Allahu wa iyyakum shafa'atahu wa arju min Allahi rahmatahu wa rafatahu. Allahumma bi rahmati hadha nabiyil karim wa alihi wa sahbihi salikan qawim. Rabbana taqabbal minna innaka samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana warfa maqtaba wa عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخاف ولا يشغل على رحمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هدارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا لك ذاكرين ولنعمائك شاكرين واليوم لقائك من الذاكرين وأحينا بطاعتك مشغولين وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختنا منك بخير برحمتك يا أرحم الراحمين يا فرج المسلمين. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. اللهم فرج هم المهمومين ونفس قلوب المكروبين واقض دينا عن المدينين واشف الله الله المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين واغننا بالعلم وزينا بالحلم واقنا بالتقوى وجملنا بعافية برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارفعنا القحط والغلاء والجور والفتن والوباء وسائر انواع البلاء من بلدنا خاصة وفي سائر بلدان المسلمين عامة برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لنا يا غفار وارحمنا يا رحيم وارزقنا يا رزاق. اللهم توفنا في تيسير كل عسير، اللهم توفنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم نسأل يسرا والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكفنا شر الظالمين، اللهم أكفنا شر الظالمين، اللهم اجعلنا فتن الدنيا من السالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحم آبائنا وغفر أمهاتنا وللمشايخنا وللعلمائنا ولمن حب إلينا ولمن حب فيك ولمن أحسن إلينا والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات يا قاضي الحاجات يا كفل المهمات ويا فرج المسلمين واغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Shukran jamani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.